Wakenya wanasubiri hotuba ya 12 ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na masharti ya kudhibiti maambukizi ya korona nchini. Rais Kenyatta akitarajiwa kufanya kikao na magavana Jumatatu kuhusiana na mwelekeo wa taifa. Wakenya wakiwa na matumaini mengi kuhusiana na kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa au baadhi ya vikwazo vilivyowekwa kudhibiti zimwi la korona. Hayo yakiendelea, wamiliki wa vilabu na maeneo ya burudani katika kaunti ya Nakuru waliandaa maombi ya kipekee katika kanisa moja wakitaraji kuwa Rais Uhuru Kenyatta atafungua mabaa hapo kesho.
Wakati unaenda ku address the nation, tufungulie nchi, tumefika mwisho na ndio leo tumekuja kanisani kumwomba Mungu. Tufungulie nchi ili tuweze kuingia na turudi kwa biashara zetu.
Hatukuweza kwenda kazi za mtaani kwa sababu unatoka kwa nyumba asubuhi, unaenda unarudi kwa nyumba asubuhi. Hata mzee wa mtaa hakujui. Unapokwenda kule, kwa sababu anakuona jinsi ulivyokuwa unakaa, labda amekuona na KTV, anaona wewe hauna shida. Lakini watu wa hoteli wamekuwa wakisuffer silently.
Wamiliki hawa pia waliombea biashara zao kunawiri na kuahidi kuwa watafuata masharti yote watakayotakiwa kufuata iwapo baa zitafunguliwa.
Kinyume cha maisha yao sasa ninaizima.
Kazi ya baa ndio inaongoza kwa uchumi, sababu kama ningetaka tupewe nafasi kwa wakati hii, sababu sasa uchumi imekwama na sisi tukifunguliwa tuone vile uchumi itakuwa.
Rais Uhuru Kenyatta pia akitarajiwa kutangaza tarehe rasmi ya kufunguliwa kwa shule na vyuo huku matayarisho ya kufungua shule yakiendelea. Rais Uhuru Kenyatta na baraza la mawaziri pamoja na magavana wanakabiliwa na kibarua kigumu cha kufungua nchi au kuendeleza masharti yaliyowekwa, ingawa idadi ya wanaoripotiwa kuambukizwa virusi vya korona imekuwa ikipungua kila uchao. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.